Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu.
Tahadhari ya moto. Mwenyezi Mungu awajalie kheri na awalinde.
Jumatatu ya tarehe 28 mwezi wa 9 2020, siku mbili baada ya kuungua kwa shule nyingine ya Kiislamu ya Istiqama, tukio ambalo linamfanya Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke kuanza rasmi ziara yake ya kutembelea kila shule ya Kiislamu iliyopo katika jiji la Mwanza. Nia na dhumuni ni kutaka kujua na kujiridhisha kuhusu namna ambavyo shule za Kiislamu zimejipanga ikiwa kutatokea majanga ya moto, pamoja na kukagua mifumo ya umeme na mambo ambayo huenda yakapelekea janga la moto na majanga mengine.
Hii Mwenyezi Mungu tunakuomba uilinde na uhifadhi shule yetu hii ya Thaqafa. Mwenyezi Mungu tunakuomba uzilinde shule zote za Kiislamu nchini. Ya Rabbi tunakuomba uzilinde shule zote za watoto wetu wa Kitanzania. Ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Shule ya Thaqafa, shule kongwe, shule iliyopo katikati ya jiji la Mwanza, shule ambayo ina maendeleo mazuri katika shule zilizopo hapa jijini Mwanza kwa upande wa shule za Kiislamu. Shule hii ndio inapata bahati ya kuwa shule ya kwanza kuanza kutembelewa na kukaguliwa na Shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke. Kabla ya kuanza kukagua, Sheikh anaitisha kikao kidogo yeye na kamati yake pamoja na bodi ya shule ili kusikiliza changamoto zao na ambavyo wamejipanga. Mwenyekiti wa bodi ya shule ya Thaqafa Alhaj Maruzuku Magongo hapa anamwelezea Shekhe ambavyo wao wamejipanga ili kuhakikisha shule hii ya Thaqafa halitokei janga la moto na majanga mengine.
Kuanzia leo mabweni yote tunakuja kwa mabweni ya wasichana. Hilo tutaka tupate ushauri wa serikali na wa kidini. Lakini mabweni ya wavulana yote kuanzia leo tumeshanunua tayari vifaa vya kuweka kamera za CCTV. Tunaweka chumba maalum ambacho kutakuwa na ulinzi, kutakuwa na mtu. Sasa tupuuzi tena mambo ya kupuuza kuangalia ulinzi kamera hizi kwa kubahatisha, hapana. Sasa tunaweka rasmi masaa 24, na bahati nzuri hizi kamera hata kwenye simu pia mtu anaweza kaangalia. Kwa hiyo tunaanza kufunga ili tujaribu kujikinga na madhara haya ya moto. Pili, tuliona kwamba training ya mwanzo tuliyofanya ya kuwafundisha wanafunzi namna ya kuzima moto, tuliona tulifanya kama katika hali ndogo sana. Sasa tunataka wale watu waje twende mahali kabisa tu, yani twende kama vile unavyoona saa nyingine mambo ya ndege, watu huwa wanafanya kama vile ndege imeanguka, taarifa zinatoka, watu wanaenda airport. Sasa tumeona safari hii tusifanyie uwanjani, twende kabisa katika eneo, yani lile eneo kabisa kabisa tufanye kama kuna moto, halafu tuone tunafanyaje. Kwa hiyo ndio tunajipanga kwa hilo. Kwa hiyo taarifa zangu ni hizo, na mimi niishie kwa kusema tu kwamba kwa kweli inasikitisha kwamba shule za Kiislamu jinsi tulivyo, ukishaichoma shule ya Kiislamu mpaka uje kuijenga, kwanza kuijenga kwenyewe ilikuwa shida. Sasa ukiichoma kuja kuijenga irudi katika hali yake kawaida ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nakushukuru Shehe kwa kuhofia hilo, umeona tutembelee, ututahadharishe, na wewe ukague, ujiridhishe, na kwenye ushauri utupe ushauri, na wewe pia utufikishie serikalini, hasa katika hili la mwisho, kwamba inawezekana kweli wanafunzi wanafanya, inawezekana kweli waya, lakini je, ni shule za Kiislamu peke yake? Mbona shule zingine hatusikii? Kwa hiyo haya nilitaka nikufikishie, na
Baada ya kupokea maoni, Sheikh wa mkoa anawashauri baadhi ya mambo bodi ya shule ya Thaqafa na anaanza rasmi ziara ya kukagua mabweni ya watoto wa kiume pamoja na mabweni ya watoto wa kike. Mabweni haya awali yalikuwa na vitanda vitatu, lakini kutokana na mwongozo wa serikali kwa hivi sasa vitanda vinatakiwa kuwa viwili. Hivyo mafundi kila sehemu wanahakikisha kwamba wanavipunguza hivyo vitanda na kuviweka katika mpangilio ambao serikali imetoa mwongozo.
Utaalamu wako
Tena boss.
Akioneshwa kuvutiwa kwa usafi na ambavyo shule hii ya Thaqafa imejipanga na ambavyo tayari imekwishaanza kubadilisha mambo mbalimbali ikiwemo sehemu za kunyooshea, ambapo sasa shule hii itakuwa na sehemu maalum kwa ajili ya kunyooshea nguo za watoto. Lakini pia shule hii kwa sasa kwenye mabweni yote yatakuwa na taa chache tu kwa ajili ya mwanga. Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke anatoa nia ya ziara yake na utaratibu ambao atakaotumia kwa ajili ya kuzitembelea shule zote za Kiislamu zilizopo hapa jijini Mwanza.
Tumeanza ziara maalum ambayo ziara hii itakwenda mpaka tarehe 4 ya mwezi wa 10. Ni ziara maalum ambayo nikiwa shekhe wa mkoa huu wa Mwanza nafuatana na mwenyekiti wangu wa halmashauri, katibu wa mkoa, wajumbe wa halmashauri, baraza la mashekhe, tunazunguka katika shule zote za Kiislamu, shule zote za Waislamu katika mkoa wetu wa Mwanza, na tumeamua kuanza na wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Tunazunguka kwa lengo la haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Al-Allama Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri. Ametuelekeza kutokana na hali inavyoendelea nchini leo. Kwa hesabu za haraka haraka, takriban shule 9 za Kiislamu zimepata mtikisiko kidogo wa kuunguliwa na hata baadhi yake tukapoteza watoto wetu kule Kagera. Basi Mheshimiwa Mufti kwa kuwa ni kiongozi wa Waislamu ametuelekeza, na sisi tunaendelea kutekeleza yale aliyoelekeza, nayo ni kuzitembelea shule hizi za Kiislamu, kukagua hali yake ya ulinzi, walivyojipanga, namna gani wameweka ulinzi wa kutosha kwa watoto wetu na vifaa vyetu. Tunapita tunaangalia namna walivyojipanga katika kuhakikisha kwamba hakuna jambo lolote baya linaloweza kutokea. Tunapita tunaangalia mifumo ya umeme, tunatembea na mafundi, tunapita tunaangalia namna bora ile ambayo itakayohakikisha hakuna jambo baya linaloweza kutokea. Lakini kubwa zaidi tunawahimiza kusimama katika hayo na kumuomba Mungu zaidi ili jambo lisije likatokea la kuleta athari katika mkoa wetu wa Mwanza. Na niendelee kutumia fursa hii kuwaomba wale wote ambao tumekwisha wapa taarifa ya ujio wetu katika shule zao wajiandae kutokana na ratiba inavyoelekeza. Kila siku katika wiki hii tutatembelea shule mbili, na lengo letu ni kuzifikia shule zote za Kiislamu na kuweza kuzungumza nao. Lakini siku ya tarehe 4, siku ya Jumapili ya mwezi wa 10, asubuhi saa 3 kamili tutakuwa na kikao sasa cha wakuu wote wa shule, mameneja wa shule, wakuu wa walimu wakuu. Tutakutana hapa hapa Thaqafa kwa ajili ya kuzungumzia kadhia hii na kuweka mikakati ya kuondoka hapa tulipo. Na mimi niendelee kuwaomba Waislamu na niwaombe wa Tanzania, matukio haya ni matukio yanayoweza kutokea, na mambo haya sisi katika dini yanaitwa ajal, na ajal inapokuja huwa ina mambo yake, na sisi tunaamini katika kadari, uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuviachia vyombo, tuiachie vyombo vya ulinzi na usalama wenye dhamana ya kutaka kujua haya mambo yakoje. Je, mambo haya ni udhaifu wa miundombinu yetu katika shule zetu Waislamu? Je, mambo haya ni udhaifu wa ulinzi wetu katika shule zetu za Kiislamu? Je, mambo haya ni hujuma ya aina yoyote kuzihujumu shule za Kiislamu? Sasa haya yote hatuwezi kusema kwamba ni hili au ni lile. Tunawaachia wataalamu wa ulinzi usalama katika kufuatilia mambo haya wafuatilie, Lakini sisi jukumu letu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza ni kuweka uimara na kuwaomba wenye shule wamiliki waendelee kuwa watulivu, wananchi wa Tanzania waendelee kuwa watulivu, wana Mwanza tuwe watulivu wakati tukiangalia hali inavyoendelea. Na niseme tu, asitokee mtu yoyote akataka kutumia matukio haya yanayotokea kuyaingiza kwenye mrengo mwingine wowote. Tuiache na tuziachie mamlaka ziendelee kushughulikia jambo hili. Hili jambo linashughulikiwa kwa karibu na Mheshimiwa Mufti tayari ametoa maelekezo kwa sisi mashekhe wa mikoa, kazi inaendelea kufanyika, na tutumie nafasi hii kuwashukuru uongozi wa Thaqafa ambapo tumeanzia, wametupokea vizuri, na ni imani yetu kwamba hata shule tunazokwenda pia tutapokelewa vizuri. Mwisho kabisa niendelee kuwahusia na kuwanasihi wa Tanzania wote tuendelee kushikamana kuwa kitu kimoja, na kubwa zaidi tuendelee kuiombea nchi yetu idumu katika amani, idumu katika utulivu. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Idris Hayeshi ni memba wa bodi ya shule ya Thaqafa iliyopo hapa jijini Mwanza, Tanzania, na hapa anatueleza jinsi ambavyo wao wamepokea ziara ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza.
Tumepokea kwa faraja sana ili wazo la Mufti Sheikh wa mkoa kufanya ziara ambayo ni ziara muhimu sana katika ukaguzi au ni kukumbusha mambo mbalimbali ya usalama katika shule. Sisi shule pia tulikuwa tayari mikakati kama hii tunayo, lakini ujio wake umeongeza ile kasi ya kufanyia kazi na kufanya maboresho ya swala hili. Sisi binafsi shule yetu tunafanya kazi zetu rahisi sana ushirikiano na BAKWATA. Ndio maana ujio huu tunaufurahia kwa sababu ni katika mtiririko mzima wa utendaji wetu wa shughuli za Thaqafa. Tuna tahadhari nyingi, lakini kama tulivyosema kwenye kikao kule kwamba watu ambao ndio wateja wetu wengi hawajapokea mambo ya kiusalama sana. Unapomwambia tukukague, anaona kama unataka kumdhalilisha, hapa ni shule tu inakuwa nini, lakini mambo muhimu sana ambayo yanatakiwa afanyiwe kazi. Kwa hiyo sisi tunaungana na shekhe katika jukumu hili na tuko tayari kushirikiana na shekhe hata kuwezesha ziara yao.
Ni wakati muhimu na mwafaka kuanza kujikagua na kujiangalia ambavyo tumejiandaa na kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakapelekea majanga mbalimbali katika shule zetu. Hii ni Abuu Jdawi Online TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka.